Zikiwa tayari zimepita siku 3 tangu jeshi la polisi mkoani Mbeya limkamata Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24, kijana anayetuhumiwa kuchoma moto picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Suala hilo limeibua mvutano wa kisheria, ikielezwa hakuna sheria iliyovunjwa na kijana huyo ambaye ni msanii wa sanaa ya uchoraji. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 3, 2024 kuhusu kosa la kijana huyo na lini atafikishwa mahakamani, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga amesema kwamba jukumu lao liliishia kumkamata tu, swala la kupelekwa mahakamani linabaki kwa ofisi ya taifa ya mashtaka. Amenukuliwa akisema, siwezi kusema ni lini atapelekwa mahakamani, kazi yetu ilikuwa ni kumkamata. Ofisi ya mashtaka ndiyo itaandaa mashtaka kwa kuangalia ushahidi na kuonesha ni vifungu gani vya kisheria ambavyo mtuhumiwa amekiuka, alisema Kamanda Benjamin Kuzaga. Swala hilo pia limeibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na miongoni mwa waliolijadili ni wakili Peter Kibatala aliyebandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baadaye alipotafutwa na waandishi wa habari kufafanua jambo hilo akasema kwamba amewaelekeza mawakili wawili kwenda kutoa msaada wa kisheria kwa kijana huyo. Kibatala alinukuliwa akisema, hatutaingilia maamuzi ya mkuu wa mkoa aliyetaka kijana huyo ahojiwe, lakini atakapopelekwa mahakamani ana haki ya kupata msaada wa kisheria. Ndiyo maana niliwaagiza mawakili wenzangu wawili kwenda kumsaidia kijana huyo, alisema wakili Peter Kibatala. Wakili wa kujitegemea Philip Mwakilima akizungumza na waandishi wa habari pia alisema kwamba hakuna sheria wala kifungu kinachoonesha kuchoma au kutochoma picha ya kiongozi huyo ni kosa na hakuna athari yoyote kwa jamii. Nini maoni yako kuhusiana na sekeseke hili, mvutano huu uliopo kisheria kuhusu kile alichokifanya msanii huyu wa sanaa ya uchoraji kuchoma picha ya Rais Samia? Nikiona kwenye comment hapo itakuwa swadakta. Mimi ni Comic Cliff, ni VOT Updates. Sisi bwana wakati wote tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.